Hapa kwenye kituo cha Round Table kwa ajili ya kumwakilisha mganga mkuu wa manispaa ya Temeke kwenye uzinduzi wa mradi mpya unaohusiana na lishe, mradi unaoitwa Smart Growth Diary. Ni mradi ambao uko wa kielektronikali kwenye mfumo wa simu kwa ajili ya matumizi ya wakina mama ambao wana watoto wachanga. Uzinduzi wa programu hii ni mzuri kwa sababu utawasaidia sana wakina mama wenye watoto wachanga, hususani kuepuka udumavu kwa watoto wadogo. Kama tunavyoelewa kwamba ukuaji wa mtoto unaanza ndani ya siku 1000 za ukuaji wa mtoto. Kipindi hicho ndo kipindi ambacho ni cha msingi sana cha kuzingatia lishe ya mtoto ili ukuaji wa mtoto uweze kuwa bora na mtoto aweze kuwa mwenye afya njema. Kwa kipekee tunaishukuru kampuni ya Smart Growth Diary ambao wameamua kutengeneza programu hii kwa kuanzia kwenye halmashauri yetu ya Temeke. Hii itasaidia sana kuwasaidia wakina mama katika mpangilio wa lishe za watoto wao. Mfumo huu umetengenezwa kama nilivyosema hapo awali kwenye programu ya simu, itakuwa inatumika kama ni application ambao mama atajisajili kwa akiwa anakuja kliniki, watoa huduma wa kliniki watamsaidia kumsajili mama kwenye simu yake. Baada ya kumsajili kwenye simu yake, watampa maelekezo namna ya kuweza kutumia huu mfumo. Na kipekee zaidi, kikubwa ambacho kitatakiwa katika huo mfumo, mama awe anajua hususan kilo za mtoto na urefu wa mtoto. Atakapokuwa anaingiza hizo taarifa za kilo za mtoto na urefu wa mtoto, ndipo ile program itakapoweza kumsaidia kumuonyesha kwamba kwa siku husika mtoto anatakiwa kula chakula cha aina gani, chenye virutubisho vya aina gani, na mpaka siku ya mwisho watajua kabisa kwamba coverage ya matumizi ya lishe ya mtoto ambao ameweza kuyala kwa siku husika ni ya kiwango gani. Na hata kwa mama ambao wananyonyesha, itamuonyesha kabisa kwamba mtoto ule ni wa umri gani, anatakiwa kunyonya kwa kiwango gani. Kwa hiyo ikitokea endapo mama amemnyonyesha kwa kiwango hafifu, ule mfumo utamkumbusha kwamba badala ya kumnyonyesha mtoto kwa siku mara 8, wewe umemnyonyesha mara 6. Kwa hiyo mama kama mama utajua kabisa kwamba nina mara 2 ambazo ninadaiwa sikuzitimiza kwa ajili ya kumnyonyesha mtoto. Na pia katika virutubisho vya chakula itaonyesha kabisa dhahiri kwamba mtoto kwa siku husika amekula aina ya vyakula kwa kiwango gani. Katika programu hii tunachoweza kushukuru ni kwamba haijalishi kwamba ni vyakula ambavyo vimewekwa vimeainishwa katika program. Hapana. Mwisho wa siku natakiwa kwamba mama pia aainishe vyakula ambavyo yuko navyo ndani. Kwa mfano, program inaweza ikawa nataka labda kwa siku husika labda mtoto awe anakula labda samaki, labda sijui spinach, labda na ugali kiasi fulani au ndizi kiasi fulani. Lakini mama akaona kwamba kwa siku husika yeye hana vile vyakula. Kwa hiyo atalazimika mama kuingiza rekodi ya vyakula ambavyo anavyo ndani kwake kwa siku husika. Kwa hiyo akishaainisha vile vyakula ambavyo anavyo ndani kwake, ile program itamchagulia kwamba kwa matumizi ya siku husika chukua chakula hiki na chakula hiki na chakula hiki kwa ajili ya kumlisha. Mradi huu kwa kweli ni mzuri kwa sababu wamama wengi kama unavyojua, mama anaweza akaamua kumlisha mtoto asubuhi akampa uji, mchana anaweza akampa uji, jioni anaweza akampa uji. Hii ni aina moja ya lishe tu anaweza kumpa mtoto, lakini kwa kutumia programu hii, wamama kweli wakizingatia hii programu itawasaidia sana kwenye lishe ya watoto, kwa sababu watoto kama tunavyojua wanatakiwa wale balanced diet, lakini sisi wa Afrika hatujui utaratibu. Watu tunajua kwamba mtoto kwamba ale ashibe, lakini hatuzingatii kwamba ale kitu gani kwa siku husika.